Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.
Mapigano makali yameripotiwa katika eneo la Nyangezi, jimbo la Kivu Kusini, ambapo vikosi vya Wazalendo vinavyoungwa mkono na Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vinakabiliana na waasi wa M23 AFC. Ingawa taarifa maalum kuhusu mapigano makali huko Nyangezi Jumatatu hii, Aprili 21, 2025, kuanzia saa 8 asubuhi na kusikika kwa silaha nzito na milio ya risasi huko Walungu, hasa Businga kwenye barabara nambari 5 kama ilivyoelezwa na mashuhuda, hazikupatikana moja kwa moja katika matokeo ya utafutaji kwa tarehe na saa hiyo kamili. Kumekuwa na ripoti za mapigano yanayoendelea katika maeneo hayo na maeneo jirani. Taarifa za hivi karibuni zinaonyesha kuwa kumekuwa na operesheni na mapigano kati ya pande hizo katika Kivu Kusini katika siku za hivi karibuni karibu na tarehe iliyotajwa. Kwa mfano, kulikuwa na ripoti za mashambulizi ya FARDC na Wazalendo dhidi ya M23 katika maeneo mbalimbali ya Kivu Kusini, ikiwa ni pamoja na Burhale, eneo la Walungu, mnamo Aprili 12. Pia, mapigano kati ya M23 na Wazalendo yaliripotiwa karibu na Bukavu yapata Aprili 10 na mapigano mapya huko Nyangezi mnamo Machi 22 ambayo yalisababisha uhamisho wa watu na kusikika kwa silaha za aina mbalimbali. Mapigano makali pia yaliripotiwa Kamanyola mnamo Aprili 19. Kutokana na hali tete ya kiusalama inayoendelea katika eneo hilo, kuna uwezekano kwamba mapigano yaliyoelezwa na mashuhuda yangeweza kutokea hata kama hayakuripotiwa kwa kina katika vyanzo vya habari vilivyopatikana kufikia sasa kwa tarehe kamili ya Aprili 21, 2025, saa 8 asubuhi huko Businga. Eneo la Walungu na Nyangezi limekuwa likishuhudia mapigano ya mara kwa mara kati ya vikosi vya serikali na wanamgambo wanaoungwa mkono na serikali dhidi ya waasi wa M23.
Yeah, Nyangezi hapa. Ngoma ya William hiyo. Ngoma ya William hiyo. Fuata adui. Yeah. Ya. Adui anapata mkoshi. Okay, Nyangezi hapa. Nyangezi hapa kwa kanyama kadogo. Oh, dola kubwa. Hey. Yeah. Ange. Ni hasara hivi.
Leo tarehe 21 milima ya Nyangezi Itasahaulika hii. Tunaipata, wanasikia iliponesha, tunaisikia.
Eko mapambano hiyo. Mapambano hiyo. Ngoma ya William Amuri Yakutumba hiyo. Adui ana bahati leo. Businga hapo adui alikuja leo siku ya kwanza tariki 21 mwezi wa 4 2015 kuja kuchokoza vikosi vibaya vya wazalendo wote, muungano wa wazalendo wanaosimamiwa na Mzee William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire mbeba maono, Commander Force. Ngoma zake hizo tunakabiliana, tuko mvita kabisa hivi, mengine baadaye kabisa. Dola kubwa ya batu mwene batu Bushiri Egle mzee, dola kubwa niita hata mtoto mdogo dola kubwa, haujakosea. Mambo poa. Yeah, Nyangezi hapa. Ngoma ya William hiyo. Ngoma ya William hiyo. Fuata adui. Yeah. Ya. Adui anapata mkoshi.
Ripoti za awali za mwezi Aprili zinaunga mkono madai ya mapigano yanayoendelea Nyangezi na hata kudaiwa kutekwa tena na vikosi vinavyounga mkono serikali. Hii inaashiria kuwa mapigano ya Aprili 21 yanaweza kuwa sehemu ya mzunguko unaoendelea wa uhasama. Wahalifu wakuu unatambulisha wazi Wazalendo, muungano wa wapiganaji wanaounga mkono serikali, na M23 wahusika wakuu katika mapigano haya. Umuhimu wa kimkakati wa Nyangezi umeeleza kwa usahihi umuhimu wa kijiografia wa Nyangezi kutokana na eneo lake kwenye barabara kuu ya RN5 na ukaribu wake na mpaka wa Rwanda. Hii inaifanya kuwa muhimu kwa usafirishaji na udhibiti wa eneo. Muktadha wa eneo la Walungu unaweka Nyangezi ndani ya muktadha mpana wa eneo la Walungu katika Kivu Kusini, ukionyesha ukaribu wake na nchi jirani na historia yake ya migogoro. Hii
Asante wapendwa wenzangu Wakongomani mahali popote pale mlipo. Tunasema pole sana, pole zaidi sana. Leo ni siku ya kwanza tariki 21 mwezi wa 4 2025. Si mwingine mboto ya batu mwene batu Bushiri Egle mzee dola kubwa. Nataka tu kuwahabarisha Wakongomani wote mahali popote pale mlipo Kwa muda huu kuanza muda wa saa 11 za asubuhi mpaka muda huu wa saa 7 na dakika 48 tuko kwenye vita vikali sana kwenye kijiji cha Businga na kijiji cha Nyangezi. Kwa hiyo kunapigwa kila aina ya silaha. Mpaka sasa vita vinaendelea kati ya wazalendo na wale magaidi wa M23 na Fleuve Congo na wasaidizi wao wavamizi wa nchi kutoka hapo Rwanda. Kwa hiyo tunawashukuru sana wapendwa wenzetu. Mengine ni jioni. Asante sana mara tena. Pata habari pasha mtu mwingine. Tunachoombwa ni kuwa pamoja, sisi wote tuungane pamoja. Asante na washukuru wote.
Wanandoa mmoja waliokuwa wamekimbia mapigano ya M23 wameuawa kikatili na majambazi wenye silaha katika msitu wa Kibati katika kundi la Luberike, eneo la Walikale, usiku wa kuamkia Jumapili, Aprili 20, 2025. Kwa mujibu wa kiongozi wa vijana katika kundi hilo, wanandoa hao walivamiwa walipokuwa wamelala msituni ambako walitafuta hifadhi kutokana na mapigano yanayoendelea na waasi wa M23. Taarifa hizi zimethibitishwa na vyanzo mbalimbali vya kiutawala huko Walikale, ingawa maelezo zaidi kuhusu tukio hilo hayajatolewa. Hadi sasa, chanzo halisi cha mauaji hayo bado hakijajulikana na wahusika hawajatambuliwa. Inaripotiwa kuwa eneo la Kibati kwa sasa liko chini ya udhibiti wa waasi wa M23. Wapiganaji wa kuhamisha sherehe za Pasaka huko Lubero huku kukiwa na hofu na ukosefu wa usalama. Lubero, Kivu Kaskazini. Mamia ya waumini wa Kikristo katika eneo la Lubero, jimbo la Beni, Kivu Kaskazini, walisherekea sikukuu ya Pasaka huku kukiwa na hali ya wasiwasi mkubwa kufuatia mapigano yaliyoripotiwa na mashirika ya kiraia. Hali ya ukosefu wa usalama imesababisha wakazi wengi kuyahama makazi yao kutafuta usalama. Kwa mujibu wa mashirika ya kiraia katika sekta ya Bapere, mapigano yalianza siku ya Jumapili, Aprili 20, katika eneo la Kaheku. Mapigano hayo yameripotiwa kuwa kati ya kundi la wapiganaji wanaojulikana kama Verandists na wanamgambo wa Yira au wapiganaji wa UPLC kama ilivyotajwa baadaye katika ripoti hiyo. Kutokana na kuzuka kwa mapigano hayo, idadi kubwa ya wakazi walilazimika kukimbia vijiji vyao na kutafuta hifadhi katika maeneo ambayo walihisi kuwa salama zaidi. Samuel Kageni, rais wa jumuiya ya kiraia ya Bapere, ameelezea wasiwasi wake mkubwa juu ya kuzorota kwa hali ya usalama katika eneo la Kaheku. Alisema kuwa wakazi walikesha usiku kucha wakiwa wamejawa na hofu kutokana na kurushiana risasi kali kati ya makundi hayo ya wapiganaji. Kageni ametoa wito wa dharura kwa mamlaka za kijeshi za mkoa kuingilia kati haraka ili kukomesha vitendo vya unyanyasaji vinavyofanywa na makundi hayo yenye silaha ambayo amesema yanawaandama watu na wala hayajali maslahi yao. Kwa siku kadhaa, vikundi hivi vimekuwa vikipigana mara kwa mara. Familia nyingi tayari zimeondoka eneo la Kaheku, alisema Kageni. Aliongeza kuwa kuna ushahidi kuwa makundi hayo hayalindi raia, akitolea mfano kitendo cha kukusanya ushuru barabarani wakati ambapo adui ameshaua watu kadhaa wakati wa mashambulizi yake. Ndiyo maana tunaiomba mamlaka ya mkoa kuja na kutathmini hali ya eneo hilo na kuchukua hatua za kuhakikisha usalama wa watu, alisisitiza Samuel Kageni. Hali hii ya ukosefu wa usalama inaongeza changamoto wanazokabiliana nazo wakazi wa Kivu Kaskazini, ambapo makundi mbalimbali yenye silaha yamekuwa yakifanya kazi kwa miaka mingi na kusababisha ukimbizi wa ndani, vifo na uharibifu wa mali. Wito wa Kageni unaakisi ombi la kudumu la jamii za eneo hilo la kutaka serikali na vyombo vya usalama kuchukua hatua madhubuti kurejesha amani na utulivu.
Unatizama Fizi Empire TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, hakikisha una subscribe channel yetu.